Na mrembo anataka amkamate mwenzi wake kama yuko peke yake au yuko wako wawili. Kwa hapa tunachofanya tunampigia mtu wake, tunampigia boy wake kama kawaida yetu Wakipemba TV. Namba hii hapa tunapiga. Habari? Tunaongea na Andrew.
No, no.
Sisi ni Wakipemba TV, tunapatikana YouTube. Huwa tunafanya kipindi cha mahojiano mtaa kwa mtaa. Sasa katika harakati zetu tukapita pita tukakutana na mpenzi wako. Natumaini una mpenzi.
Nani?
Sasa sisi tumemuuliza huyu binti akasema kuna mtu yuko naye kwenye mahusiano na wanapendana. Sasa sisi tukataka uthibitisho kwamba kweli boy wako anakupenda, akatupa hii namba na akatutajia na jina lako. Sawa? Halo.
Nakuja.
Sasa huyu mpenzi wako tuko naye hapa. Huyu mwanamke ambaye anadai mnapendana kwa dhati. Sasa sisi tunataka ututhibitishie tu jina lake kama kweli mnapendana.
Mbona umenipa mtihani sana kiongozi?
Eh?
Umenipa mtihani hapo kwa sababu mimi bado sijamjua nani hapo.
Yaani sisi tunafahamika kama Wakipemba TV. Ukiingia YouTube baadaye ukisearch Wakipemba TV utatupata. Huwa tunafanya mahojiano ya mtaa kwa mtaa. Kwa hiyo hapa tuko na mpenzi wako, binti ambaye anadai moyo wake kaukabidhi kwako. Yaani haemi hapumui. Kwa hiyo sasa sisi tunataka uthibitisho, ndio maana tukamwomba namba, akatutajia namba. Na hapa tulipo tuko tunafanya kipindi, kwa hiyo tuko live kupitia YouTube channel. Kwa wewe tunataka tu utuzilishie jina la mpenzi wako, mwanamke wa moyoni, mwanamke unayempenda.
Ah, wangu mtihani. Yaani hapo kwanza da. Nakwambia
Jina tu.
Sasa kaka, sisi tunataka tutajie mkoa kama jina imekuwa shida. Wewe tutajie tu mpenzi wako anatokea mkoa gani kama jina tu limekuwa shida.
Lakini hapa mimi hata sielewi. Wanaweza akasema nikataja mkoa gani? Da. Sana mkoa mimi na mwanamke mwenye mkoa ambao jina.
Kwa hiyo binti wa watu unamdanganya.
Simdanganyi kwa sababu yaani kwanza nimeshtuka.
Tumekushtukiza.
Ndio maana ya media.
Pili hapa pili yaani mimi namuona.
Eh.
Yaani hapa mpaka yani sijui naongelea kwa sababu yaani hapa jasho linanitoka hata sielewi.
Oya, simu inazima.
Jasho mpaka linakutoka.
Yeah.
Haya bana, mtajuana baadaye.
Haya bwana, lakini yuko hapa anakusikia, labda akusalimie.
Yuko hapa anakusikia live.
Eh? Basi naye kakataa kwa sababu umekataa kuonesha upendo wa kweli, naye kakataa. Kwa hiyo asante, tunashukuru kwa mahojiano yako na ushirikiano wako.
Na pole kwa kukupotezea.
Eh? Na
Inabidi hata anisaidie kitu basi na mimi.
wewe umesema uko alone, uko single, sasa utaongeaje na mtu ambaye si mpenzi wako?
Single kwa sababu sasa mimi umenifukiza hata sielewi.
Haya ndio maana ya media brother.
Hii ndio maana ya, umesikia brother, ndio maana ya media. Umesikia, ndio maana ya media. Hiki kipindi kinaitwa Mtaa kwa Mtaa. Kwa hiyo ungetupa tu ushirikiano, tutajie jina basi. Ukitutajia jina sisi tunakupa unaongea naye. Kwa sababu ningekuwa nitapeli au nini, hii namba nisingeipiga na nisingekutajia jina, nimekutajia mpaka jina. Au nikutajie mpaka ulipo.
Eh.
Si uko Mvumi? Huyu mtu anakupenda ndo anatupa details zako zote.
Mpaka anaingia kukaa huko yeye ananifahamu.
Sio anakufahamu na anakupenda. Wewe sasa ndo unampotezea mtoto watu muda wake.
Dada wewe una chako hapo.
Anapenda mami.
Haya bana, tunamtakia kazi njema bana.
Mimi nakupenda.
Mtu anatakiwa uachiwaji mwema.
Haya, poa, uwe na siku njema, asante. Ila usisahau kutufuatilia, usisahau kutufuatilia YouTube kama Wakipemba TV, TikTok tunafahamika pia kama Wakipemba TV.
Subscribe.
Kizemba.
Wakipemba TV.
Ah, Wakipemba TV.
Ukisearch huko utamwona mpenzi wako, sawa?
Ila hatumrushi.
Ila tumrushi.
Ah? Hatumrushi kwa sababu tayari kashamdanganya.
Basi mwambie hata anipigie tu basi katake nipigie katika media.
Akupigie.
Eh.
Sasa ndio tumekupigia uongee naye umekataa.
Ah?